Na wewe si alikuwa wewe
Inapotea tu namna hiyo. Wewe umeshaisikia wapi?
Ambia jamaa aende polepole.
ulikuwa na uhusiano na yeye?
Pesa inapotea maji.
Si wewe ulikuwa na uhusiano na yeye?
Urafiki haikuji kwa biashara. Hii ilikuwa kando. Tu kwa biashara. Na hiyo ndio imetuleta hapa.
Okay.
Sikiza na usikize.
Na sasa vile inaonekana mimi kwangu naona mmeniletea huyu mtu mkuje munigeuzie, sababu huyu kama yeye ndio bwana anajiita bwana, yeye anajua pale wamechora aje.
Nikuulize bro,
Sababu huyo Mary nimepigia yeye hajachukua. Hajanipigia yeye tena.
simu ya Mary ndio hii tuko naye.
Sasa tungekuwa
Hmm?
Hiyo simu ni uko nayo.
Polisi yako na hiyo simu.
Ofisa, wacha niongee kidogo.
hiyo simu niliweza kuichukua.
Hiyo milioni 20 ilikuwa ni ya nini bro?
Ilikuwa ya insurance na ya clearance.
Mm.
Ya pikipiki huko iko pikipiki ni tusha import na hata ishafika.
Mm.
Okay.
Sasa ni vitu ni ilikuwa tu pesa ya kuclear hiyo kitu itoke.
Na huyo sema anasema amesikia kitu imefanyika kwa ofisi.
Ananiambia kitu imefanyika kwa unajua sasa ni vile nyinyi mmekuja ule na yeye, ule anakuanga huko pia yeye naongeleshanga yeye kidogo kidogo, lakini mwenye main ya kufanya hii shughuli ni Mary.
Mm.
Na huyo Mary sasa kama wewe utanitolea Mary wewe kwanza.
Wacha niongee kwanza kidogo.
Wewe kwanza huyo anajiita bwana yake anafanya tu hapa afande ama namna gani?
Ofisa. Ofisa.
Sasa na ndio unaona tumekuja na
Huyu si anafaa nitolee pesa yangu.
Nisikize kidogo.
yeye, kwa sababu yeye amejua, hakuwa anajua kwanza Mary alikuwa anakuja huku.
Nisikize.
Nasikia? Alafu tumeona kuna messages zimekuwa kwa simu hii ya Mary ambazo zinaonyesha wewe uko na uhusiano wa kimapenzi na Mary. Na ndio imefanya sisi tukaweza kukuja hapa na bwana yake, tulikuwa tunakuja kudhibitisha. Tunataka sasa msaidie kufanya uchunguzi ambao uko. Elewa?
Pesa yangu mzee. Mzee kupoteza pesa kama hiyo ni pesa kidogo.
Wacha niongee kidogo.
Hey.
Mm.
Mimi upande wangu niko na ile machungu. Unaona?
Mm.
Bibi, mi najua bibi yangu ako Mombasa.
Mm.
Ako Mombasa kazi kwa ports, si ndio?
Mm.
Maybe hasa port, hiyo ports ndio huyu. Ndio najua leo.
Mm.
Bibi hata nimekutana na yeye leo. Unaona, courtesy of officer. Mimi hata sikujua. Messages ndio tu nimeona, Mr. Big G, I love you, I love you too. Good night.
Mm.
Hizo ndio vitu zenye nimeona kwa simu. Mimi niko nayo uchungu, yeye pia kuna, hata kama kuna uchungu ya kupoteza pesa, lakini kwangu mimi niko na uchungu kabisa.
Mm.
Sababu bibi yangu nimeishi naye, kumbe naishi na mtu sijui. Unaona?
Tumeona pesa iko kwa bag ya bibi ya huyu.
Sasa kuna pesa tumeona kwa bagi ya bibi yake na kuna mtu fulani tuliona waliweza kupatana pamoja na sijui walibadilishana nini.
Nikaa hizo pesa zako zinagawanywa huku Nairobi saa hizi wenye
Sasa ni kama
Ati zinagawanywa na Nairobi?
tunaona.
Hapana, hata ndio maana nilikuwa napigia huyo jamaa. Yaani hey, pesa imepotea aje? Lini? Wewe mzee utanitolea huyo Mary.
Kwa hivyo sasa ndio hiyo clearance yenye ulikuwa unasema ndio haijafanyika.
Sasa leo vile ulikuwa umenikujia, sasa nataka unichukulie huyu pia mimi. Pia mimi nastaki.
Hapa sasa
Si
Kama yeye ni bora.
hapa sasa
huyu si mwenye ako na do.
Sasa
kiburi
Kwa nini unashtaki huyu?
Ah, huyo achukue simu Mary nimepigia hata tukiwa leo.
sasa itasaidia.
Mary ndio hii simu yake iko hapa.
Simu yake ndio hii iko hapa, nilichukua simu yake.
Simu yangu iko na ofisa. Si mimi ndio niko na simu yake.
Sasa.